Kula pesa wakidhania hamtapatikana.
Recho!
Huyo sasa utamfanya aje?
Lazima tuende.
Mungu sana.
Mimi ni mtu wa kanisa. Hata ukiniona hivi mimi ni mama mkubwa sana. Na mimi ni mtu wa kanisa na siwezi fanyia mtu kitendo mbaya. Na sijui ni nani sasa amenifanyia. Mungu wangu, Mungu wangu muone, Mungu wangu muone jamani. Jamani Mungu yangu, Mungu yangu iko wapi jamani? Jamani, jamani.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, by the leo niko na Sara na Sara mwenyewe ana furaha kubwa sana maana daktari alimwambia kila kitu kitatendeka na kila kitu kitafanyika vizuri zaidi. Na by the way leo ndo ile siku ambayo tunahitaji kupata yule mtoto wake ambaye alisema ni msichana. Na ndio hivyo siku mara ya kwanza aliletewa mtu ambaye mwanamke ambaye mtoto ambaye ni mwanaume, kitu ambacho kwa kweli hakufurahikia, na yeye mwenyewe amezunguka, amehangaika, vitu ambavyo amefanya sio vizuri. Unaelewa Sara? How do you feel leo nimekuja na maofisa hapa? Unajua ni vizuri pia tufanye kazi ambayo itakuwa ni nzuri, sababu unajua sio tukuje peke yetu labda tuvamiwe vitu kama hivyo, na pia ni vizuri tuzidi kufanya kazi ambayo ni nzuri zaidi, sio?
Eh,
Una feel aje leo ukipata mtoto wako maybe?
niko poa sana nikimpata juu watu wengi wanamuulizia by the way, then wakimbie kwa channel yangu hadi umesahau kwa.
By the way, alifungua channel yake mpya kabisa, inabidi mfike, anaitwa Sarah J. Fika kwenye channel yake angalau usubscribe angalau apande juu zaidi. By the way, at least ni kitu ambacho unafanya naweza kufajijika zaidi. By the way, sitaki kupoteza muda mwingi maana maofisa watachoka, maana hata kama wamekuja kazi sio vizuri tuwachelewe. Ofisa, mambo?
Mzuri sana.
Uko salama kabisa?
Niko salama kabisa.
Nashukuru sana maana umeitikia wito wangu, maana hiyo ndio kazi ambayo unafanya kwa serikali, si kweli?
Ni kweli kabisa.
Nashukuru sana. So ndio hivyo na asante kwa kuja because nataka tu huyu apate mtoto wake vile vile nilivyokuwa nimewaelezea na kuandikisha kila kitu ndio at least aje kujua ukweli, si ndio?
Ni sawa kabisa.
Nashukuru sana. Mambo madam?
Fiti sana kabisa.
Uko salama kabisa? Mimi niko salama. Sasa the only thing I know maybe najua sehemu ambayo maana si mara yangu ya kwanza kuja huku. So najua sehemu ambayo huyo mama anaishi. So tunataka kwenda tujue kama kweli ana mtoto huyo kwa nyumba ama ndio hivyo ana mtoto. Si itakuwa ni vizuri zaidi.
Itakuwa ni vizuri sana tujue mahali anaishi.
Yeah. So ofisa, una mpango gani labda ukimpata na mtoto una mpango gani?
Hatutamshika tu na mtoto ni vizuri akuwe akiwa na mama yake kwa sababu sheria ya Kenya hairuhusu mtu kuchukua mtoto ambaye si wake. Hiyo ni hatia na mtu akipelekwa atapelekwa kotini na tutashtaki yeye. Sasa uamuzi itafanywa huko na mahakama.
Okay, asante sana askari. So ni vizuri tupande hivi. Cameraman leo by the way, cameraman wangu ni mtu mbadi kabisa anaitwa Vini, anatingika kama mlevi kabisa kule nyuma na mambo inachemka zaidi. Sara leo na furaha sana jamani.
Lazima nifurahi. So nikifika pale nisitoe drama.
No. Today achia serikali ifanye mambo yake. Unajua wewe mwenyewe of course I know una hasira sawa, lakini sio vizuri una hasira ambazo labda zinasafanya mtu akasirike bure, unaelewa?
Ni sawa.
So afisa, mimi nadhani najua hiyo sehemu alipo. Leo nimekuja ghafla tu, unaona vile nilivyo. Jamani. Lakini vizuri, na leo watu wamejaa kweli kweli huko, sijui mbona wamejaa hiyo design. Wow. I think
At least daktari amenisaidia tena polisi ndawa at least wamejaribu kuingilia. So unakumbuka first time nikienda kwa police station wakinipeleka hivi hadi simu yangu ikazama.
By the way, daktari alimtolea ile miguu ya ng'ombe sababu askari mwenyewe alisema haifai kuwa na miguu ya ng'ombe. Mambo? Watu ni wengi huku. Ni aje? Uko poa? Natafuta kwa madam yule Rosi. Nakukumbuka vizuri sana. Ni kuna wakati nimewahi kupata hapa nikakuuliza mambo kuhusu nini na happen. Unajua Rose?
Namjua.
Unamjua vizuri?
Mm.
Unajua mtoto wake?
Eh.
Kabisa kabisa.
Eh.
Na nasikia hapa watu walianza kusema ana majini sijui sababu ana miguu ya ng'ombe. Watu waanza kusema ana majini kweli?
Si majini. Ni vile tu alivaa mtoto sasa daktari aliwarushia hiyo mguu ya ng'ombe hiyo.
Watu wakafikiri labda ni majini.
Eh.
Sasa anaishi wapi labda?
Anaishi pale.
Wapi? Kuja. Unaweza kuja kuonyesha tafadhali. Ofisa, sasa tunawaacha mtangulia ama?
Twende tuwache huyo atangulie mwenye anajua hapo. Atuonyeshe.
Sawa sawa. Yule anakimbia anataka kuwaambia kitu. Ni wapi humu ndani? Ni wapi? Huko ama huko? Afisa, by the way, huyu ameteseka sana kwa muda. Mtakuwa mmemsaidia sana.
Sawa sawa. Wacha tuende tupate mtoto.
Mitaa ndio hii. Wanaimba.
Karibu. Ni wewe. Rachel, nini unafungua fungua mlango?
Ni aje?
Wageni.
Ni aje?
Wageni wa nani? Wageni wametoka wapi?
Mambo.
Mzuri kijana.
Umetolewa miguu ya ng'ombe, sasa unaanza maringo tena.
Na naimba imba tu hapa nikifurahi. Hata nimeona, unajua nilikuwa nafikiri hii si mguu yangu. Lakini kuna alama hapa. Kuna siku moja mzee alikuwa ananikimbiza. Nimeona ni yangu, haki asanti.
Unashukuru.
Sasa
Mama mwenye alichukua mtoto, mtoto wako wapi?
Mtoto wako wapi?
Mtoto wako wapi?
Afande. Afande.
Afande hajafanya makosa, mbona kasirika? Toto kuja. Oh, ni huyu.
Afande, sasa nauliza.
Kuja.
Afande. Afande.
Mtoto wako wapi? Ni huyu?
Afande. Afande nasamee. Afande samee. Afande, mimi ndio mama hapa afande. Na mimi ndio baba. Afande, niko na ugonjwa kwa mwili yangu.
Nenda police station sahi.
Dawa hata sijachukua. Jamaa, afande samee. Afande. Afande.
Mwanamke. Ona venye umenikalishia mtoto wangu.
Afande. Afande.
Ona venye umenikalishia mtoto wangu.
Sara, wacha hasira. Wacha hasira.
Just imagine, ona venye amenikalishia mtoto wangu.
Saidia. Saidia nani?
Wacha beba mtoto.
Na venye walikuwa wanakula pesa.
Na wewe mwenyewe nasikia na wewe mwenyewe unamjua usema unamjua.
Afande samee. Afande, mimi ndio baba ndio
Yeah.
Toka nje, toka nje.
mama.
Hata kusamee nini?
Afande, mimi ndio
Sara, Sara, acha kelele. Sara, please acha kelele.
Siwezi acha kelele Lamo. Ona venye amenikalishia mtoto wangu.
Tushuke nje. Tuachie serikali ifanye kazi.
Afande samee.
Tutoke nje.
Ona venye umenifanyishia mtoto wangu.
Afande samee. Afande samee.
Sara, acha kelele. Sara, Sara, wacha, wacha.
Walai naweza
Sara, wacha Sara. Relax. Achia serikali kazi yake Sara. What's up?
Afande, afande, mimi ndio samehe.
lazima wamchukue.
Afande samehe.
Mama nyamaza.
Afande, hata uchungu.
Hebu ona venye amenifanyishia mtoto wangu.
Wewe mwenyewe unasema mtoto wako uko unamjua kisura.
Uchungu, mimi ndio mama hapa.
Sasa hivi unasema unamjua ina
Mimi ndio mama hapa. Na mimi ni mgonjwa, hata tunaunga kwa hii nyumba.
Si, sura yake bado ni ile ile tu, hajai change.
Watoto wangu wanabaki na nani?
Lazima wamchukue.
Afande samehe.
Ana dance nini?
Afande samehe.
Wamchukue.
Kuja, kuja.
Afande please.
Wamchukue.
Mwacha atoke.
Wamchukue.
Afande, afande, nimekuwa na mguu ya ng'ombe.
Ah ah. Wamchukue.
Afande, tena unachukua.
Mchukue nini? Vitu zenye amenifanyia si poa.
Afande samehe. Samehe afande.
Toka nje.
Afande samehe. Afande noja.
Utaniumiza mtoto.
Haya tuende.
Watoto wangu jamani.
Lazima.
Hakuna hata unga.
Kuja, kuja. Tembea.
Hakuna unga sasa, unga itatusaidiaje sasa?
Dawa.
Ah ah.
Dawa yangu afande napeleka wapi?
Hapana, dawa gani?
Dawa yangu ya kumeza.
Tunaenda.
Tuende kwanza, tuende kwanza.
Niko na pesa afande.
Mchukue twende, dawa gani?
Afande nisamehe.
Dawa gani? Pesa zenye mlikuwa mnakula mlikuwa mnadhania ni za bure.
Afande.
Tuende, tuende.
Mama, mlikuwa mnadhania ni za bure. Eh, leo ndo mmepatikana.
Auendi, auendi, auendi.
Ongea na mimi. Ongea na mimi.
Ongea na nje.
Apeleka wapi?
Ongea na nje.
Ongea na yeye huko nje.
Afande.
Ah, twende uongee na yeye huko nje.
Afande. Afande.
Sara, acha kelele tafadhali, acha serikali kazi yake.
Afande samehe. Afande. Afande.
Ona venye mtoto wangu ameparara.
Afande.
Hata kama ni kuenda kwanza na yeye maisha kwa itaanza.
Afande. Afande.
Sasa nikuulize, ofisa una mpango gani?
Afande. Afande.
Kuja, kuja.
Nisamehe afande.
Haya, sawa mama, tunaongea tu.
Afande nisamehe. Afande nisamehe.
Tunaenda police station.
Mnaongea tu.
Afande nisamehe. Afande nisamehe.
Anaongea ni.
Afande nisamehe. Mimi ndio baba hapa. Mimi ndio mama hapa afande.
Twende, twende, twende. Kuja, kuja basi tutakusaidia.
Niko peke yangu.
Kuja, kuja.
Niko na ugonjwa mingi kwa mwili.
Kuja, kuja.
Afande. Afande.
Kuja.
Afande.
Walikuwa wanakula pesa wakidhania hamtapatikana.
Afande. Afande. Recho. Recho.
Achana na yeye, acha ateseke.
Recho. Recho mtoto wangu.
Huyo sasa utamfanya aje?
Recho.
Ah, lazima tuende. Wacha tuite gari saa hii ikuje.
Recho.
Wacha tuite Land Cruiser saa hii.
Sana nimestruggle na huyu mwanamke na watoto wake.
Recho mtoto wangu. Recho mtoto wangu. Recho mtoto wangu.
So una mpango gani?
Hadi wananipea vitu za uongo.
Recho mtoto wangu.
Maana ile naweza sema tu akubali aende police station,
Unakumbuka ukinipea Lamo? Unakumbuka ukinipea vitu za uongo ati
Mtoto wangu.
aende.
Afande nisamehe.
Aya aya aya, umeanguka.
Afande nisamehe. Sijui ni nini jamani.
Pole pole.
Sijui ni pasi ama ni nini imenichoma.
Eh, acha wateseke.
Jamani, shida inaongezeka. Shida inaongezeka jamani.
Ako na kidonda?
Hiyo ni kidonda.
Haya, wakati afande amesema atamweka kwa, so amesema atamweka kwa Land Cruiser.
Jamani.
Wacha gari ikuje, wacha Land Cruiser ikuje tuende.
Jamani. Jamani.
Okay.
Jamani.
Land Cruiser inakuja.
Jamani.
Atembeange tu pole pole
Atembee
Msichana wangu
tukienda.
pole pole.
nisamehe. Msichana wangu nisamehe.
Akuje tu.
Sijamfanya kitu. Sijamfanya kitu.
Mbona basi una ako salama lakini mbona kuna
Ako salama. Ako salama jamani. Sijamfanya kitu.
Afande, asante, acha sasa tukate alafu mtamweka kwa Land Cruiser vile nimesema.
Acha tutaua. Afande nisamehe. Afande nisamehe.
Eh?
Afande nisamehe.
Akuje tuende, Land Cruiser inakuja.
Okay, hapa unavyoona askari alisema kuwa tumbebe, tumpeleke hapo, tukitembea kidogo kidogo tukisubiri gari lije limbebe then aweke ndani kabisa. So by the way, mimi niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, because unajua sio vizuri kuacha Sarah akiteseka. Wale ambao wanasema oh, I'm not serious kwa vile ninavyofanya vitu vyangu, mimi mwenyewe nilihakikisha kuwa nitafanya kila kitu kwa jitihada, unaelewa, pia kufuata utaratibu. Sitaki nikurupuke niwe oh nafanya hiki leo, kesho nafanya kile, hapana. The best thing mimi nataka kuona Sarah amepata kila kitu. Sarah amepata kila kitu na mimi nahakikisha kutumia every resources ambazo inawezekana angalau Sarah apate haki, unaelewa. So Sarah angalau ameona mtoto wake for the first time, but for me Lazima nitie bidii zaidi tufanye maybe hata kama ni DNA ndo tuwe sure kabisa mtoto ni wake, because Sarah mwenyewe hakuwa anamjua mtoto mwenyewe, lakini vile daktari alivyokuwa anamwambia, so amehakikisha kabisa anajua huyu ni mtoto wake, unaelewa? So but for me I have to do a DNA, then ndo tujue kweli kabisa ni mtoto wake ama ndo hivyo sio wake. So zidi kufuatilia vile kila matukio yanavyozidi kuwa ndio.